Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Good morning.
Good morning.
Atea wafikishie ujumbe huu Mwala na Melody. Mimi wakati huu mgumu wa COVID-19 kidogo hela zimepungua na tunafika kwa nyumba hamna chochote. Nikamwomba bibi yangu nikamwambia kabla nipate pengine nibangaize niokolee. Una 2,000 hapo? Bibi sina. Wakakaa wanahangaika tu kwa nyumba. Yaani alikuwa anataka bibi amsaidie ama amkopeshe 2,000.
2,000. Amsaidie.
Bibi akasema sina. Sasa katika harakati, unajua siku hizi kukaa nyumbani kupekua pekua vitabu kuangalia tu zile macertificate mahali tumeweka, na kutandani kuna 5,000 kwenye kitabu kimoja. Mimi nilimwomba 2,000 akasema hana. Sasa nimepata 5,000 tu kwenye vitabu katikati. Nipite nazo ama niwache?
Hai, unapita nazo vipi?
Ai, hilo ni swali la kuuliza.
Huwezi pita nazo. Of course, huwezi pita nazo.
Nyama, we nyamaza.
Hauwezi.
Ati jamaa anauliza ati nipite nazo ama hapana?
Hawezi pita nazo.
Ndio nakuuliza.
Hawezi pita nazo.
Ndio nakuuliza, hilo ni swali la kuuliza.
Huyu jamaa
Si swali kwa sababu hawezi pita nazo.
Si unyamaze. Si alikuwa anatafuta, amemuomba amkopeshe 2,000. Akasema hana.
Sasa hizi jamaa amekutana na ngiri 5 kwa bahasha hapo.
Amezipata. Ile kwa Kiswahili tunasema amezipata kifuluki.
Hapo sasa.
Hakuzitarajia.
Apite nazo.
Ai, hata usiulize.
Hawezi pita nazo. Usipite nazo.
Mara hiyo hiyo mfukoni shwaba.
Jamani, usipite nazo.
Ngoja.
Heshimu hizo hela. Haujui kwa sababu gani bibi yako. Wacha ngoja kwanza hata wewe kidogo Mwala tafadhali. Hujui ni kwa nini bibi yake alisema hana pesa. Bibi yake alisema hana pesa kwa sababu ana sababu na hizi 5,000. Hizi 5,000 amejua ni kwa nini ziko pale. Kwa hiyo si kwamba huyu bwana eti apite nazo, aziwache.
Fanya hivi.
Tafadhali.
Pita nazo, enda shopping, nunua kile unanunua, leta. Nyamaza. Akikuuliza umetoa wapi pesa, mwambie mwanaume ni kuhangaika.
Or better still, muulize mke wako, mwambie nilikuomba 2,000 ukaninyima, nimepata hizi 5,000. Mbona tuishi hivyo? Mama watoto, unajua mimi nikiwa nayo mimi huwa nakusaidia kwa hii nyumba. Nimekosa, nimekuomba 2,000 umeniambia hauna, nimepata 5,000.
Hiyo
Iko vipi? Then the wife will be in a position ya kuexplain.
Can I tell you, Melody? Hiyo ukishapata hivyo au mwambiaje atulipata?
Sasa labda ni kitu cha muhimu kwako, ni kitu itakufaa wewe.
Wacha si unyamaze.
Huwezi pita nazo.
Si unyamaze. Siku ile atakuuliza hapa nilikuwa nimeweka nini, ndio unamuuliza wapi?
Hapana, kwani unaishi kwa uadui na mwenzako?
Si
Si
Tusikie maoni ya
uadui.
nyinyi ni marafiki ndani ya nyumba?
ngoja.
Kwani akininyima alikuwa ni adui?
Ana sababu.
Basi na mimi nina sababu ya kuzichukua.
Hauna sababu ya kuzichukua, si zako.
Jua kabisa hapa kwa nyumba kuna shida. Ati kuna kitu kingine unataka gani?
Sasa huyo bibi si ana akili zake timamu na si ako na hekima na umeishi naye kwa huo muda wote.
Yes. Yes. Nani ana hekima?
Kwa hivyo anapokunyima hizo pesa ni kwa sababu anajua ni kwa nini.
No, sasa hiyo tunakufa na njaa.
Hajakunyima tu, ana hekima ndo maana amekujibu, amekunyima, amejua ni kwa nini.
Mimi zangu natoaga, sijali ati kuna kitu kingine nataka.
Haya, haya, haya.
Kwani unafikiri
Anajua ni kwa nini amekunyima hizo hela.
Sawa, tulia.
unachukua hiyo 5,000, moja unajirudishia shukrani, unapiga chupa zako kadhaa. Nne sasa fanya shopping, kuja na kanyama nusu na unga.